Dozen Selection.
7.
We.
Niaje mwanangu?
Kama kawa mzee wangu, uko poa?
Heri bwana, niambie.
Shwari, wapi hiyo mzee mwenzangu?
Niko ofisini mwanangu. Hata mambo yako bwana, hata mambo yako Dazo. Samahani.
7 7 inakuwaje mzee wangu?
Ayuki Dazo, ngoja mara moja.
7 7 7 7 bwana, bwana 7.
Dazo we. Ngoja mara moja.
Hivi umepita pita leo kwenye page ya Linah?
Ndo naamka mwanangu, jana nilitoka, ndo naamka sasa hivi, ndo na cheki cheki hapo.
Ah. Basi Linah bwana amemposti HARMONIZE pale, mcaption mrefu nakwambia kama amekasirika, lakini katikati mule ukaingia na wewe kwamba kumbe ndugu yangu bwana, kipindi kile sisi tunajua uko na Linah, kumbe ulikuwa unapiga pasi ndefu kwa kaka yetu HARMONIZE. Linah huyo jamani.
Tuseme HARMONIZE anaweza kawa anamtaka mwanamke akamkosa kabisa kabisa, ikaonekana kwamba the last option ni Seven, anaweza akamsaidia HARMONIZE kumpata huyo mwanamke. Haiwezekani, kwa sababu naamini HARMONIZE akimtaka mtu akamfuata yeye direct. Hata Linah na HARMONIZE, kabla mimi sijawa karibu na Linah, wao walikuwa karibu kabla hata mimi sijawa karibu nao pia. So haina ukweli wowote hiyo kwamba mimi nitumike kumtafuta Linah kwa ajili ya HARMONIZE, ni kuadi, haiwezekani bro.
Sasa Linah anachokisema, anasema wewe ulikuwa katikati pale, yani unapigwa kama kivuli hivi au kama kifua, yani unajua ile kwamba wewe tangulia uonekane wewe ndo una date na Linah, lakini ndani ndani ni mimi, lakini ni Linah huyo ndo anasema.
Kwa hiyo kama hajasema kipindi chote hicho mpaka sasa hivi, maanake basi walikuwa wana date, ila sasa hivi wamezingua nama.
Sijui sasa nikuulize wewe kwa sababu wewe si upo ndugu yangu, kwani Linah na HARMONIZE walikuwa na date?
Linah na HARMONIZE ni washikaji mpaka leo. Kwa hiyo wakati mwingine vinatokea vitu kwenye maisha, watu wanaweza kukosoana ama nini na nini, lakini mi ninachoweza kusema Linah na HARMONIZE ni washikaji. Mimi sijawahi kumkuadia HARMONIZE kwa Linah kwamba eti niwe au kukaa kati kama kivuli wakati wao wawili wana date. Hapana, mimi ndo nilikuwa na date na Linah, tuna date almost a year. Baada ya hapo mapenzi yakaisha na sasa hivi tumebaki kuwa washikaji pia. So hakuna kitu cha kwamba mimi niliwahi kuwa kuadi au nilikuwa nasimama kama kivuli, si kweli.
Kweli ulikuwa na date na Linah ndugu yangu? Kweli sema su.
Mimi nilikuwa na date na Linah, tumefanya mpaka ngoma. Ukiingia kupitia kwenye akaunti yangu ya DJ7 Worldwide Instagram, nimepost hadi hiyo video sasa hivi baada ya kuona hiyo vitu vinaendelea. We family forever, yani hakuna kitu ambacho kinaweza kikatengeneza ukaribu wangu na mimi na yeye ama yeye na sisi. So hivyo vitu vingine vinaweza vikatokea tu, lakini we family forever. Na mimi ndo nilikuwa na date na Linah. Baba muulizeni Linah kama atakataa, lakini mimi ndo nilikuwa na date na Linah. Harmonize wala sio mtu.
Amegoma, sio tumuulize, ameshagoma. Amesema yeye hajawahi kudate na wewe, kwamba wewe ulikuwa unatumika HARMONIZE anakupeleka kwanza kwamba uonekane wewe uko na yeye wakati yeye ndo anamtaka, kwa sababu kwa maongezi ya Linah anadai kwamba HARMONIZE alikuwa akimtaka kwa muda mrefu, alafu akawa anatumia njia ya DJ7.
Hivi vitu ndo vinasababisha watu wanatoa sex tape kukudhihirisha, lakini sababu mimi na akili zangu timamu siwezi kufanya hivyo, lakini kama nataka sex tape tutoe.
Unazo? 7.
Dazo, tumalize.